Kaunti hiyo watapata nafasi ya kuandika kitabu rambirambi zao katika kitabu hicho kilichowekwa katika ofisi ya kamishna. Na Mdisho Namanya kutoka kaunti hiyo ya Bungoma ametuandalia taarifa ifuatayo. Sikiliza.
Wakiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Samweli Kimiti, wafanyikazi wa serikali ya kitaifa kaunti hiyo wamejitokeza na kutia sahihi kitabu hicho cha maombolezo kama njia moja ya kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Mwai Kibaki.
Leo tumelete hii kitabu cha rambirambi ama ile tunaita condolence book, na tunataka kila mtu ambaye ako hapa Bungoma achukue nafasi ya kuja hapa kusaini hii kitabu kama thihirisho ya kwamba ameweka kidole ya kusemea marehemu rais aliyoenda bye bye. Na kwa sababu sio kila mtu ataweza kupata nafasi ya kwenda Nyeri, Othaya pahali atapumzishwa, njia ile itakuwa rahisi ni kuja hapa kuweka kidole. Kwa hivyo nataka kuomba kuchukua nafasi hii kusema tunapoanzisha hii shughuli rasmi ya kusign the condolence book, kila mtu ambaye ako Bungoma, mkubwa na mdogo, akuje apate nafasi ya kuweka sahihi yake. Hii kitabu itakuwa hapa mpaka siku ile ambayo tutapumzisha marehemu. Kwa hivyo watu watuchukue nafasi hii, wale tuko hapa sasa tutaanzisha na kuendelea. Kwa hivyo ombi langu, ningeomba watu wa Bungoma, kitabu iko hapa na kuanzia saa hii kila mtu akuja hapa kwa County Commissioner's Office na atapata kitabu katika hii hema. Hii kitabu itakuwa hapa kuanzia saa tukifungua ofisi saa 2, hata wakati mwingine kabla ya saa 2 mpaka 6, saa 12 ya jioni.
Na itaendelea hadi siku ya mwisho ya kuzikwa kwake. Wenyeji wameelekezwa kujitokeza kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Aidha, Kimiti alimkumbuka Kibaki kama shujaa wa maendeleo huku akiwarai viongozi wengine.
Elimu ya bure na watoto wengi sana wamesoma kwa sababu ya hiyo mradi wake ama project yake. Na ile inajulikana sana ni Vision 2030 ambayo tunaendelea kutekeleza hata wa leo.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, asante sana Dishon Amanya kutoka kaunti hii.